Sasa wenzangu wale ambao mnafanya kazi, pengine umeenda kazi yako ya part time, maybe ukiwa hii njia ya Waarabu hii, najua nchi za Waarabu zina mambo mengi sana. Uko na kazi ya part time na sasa umepewa kazi ya masaa ngapi? Masaa 4, lakini na masaa 4 maybe umepatiwa kazi kutoka nyumba kutoka third floor mpaka chini, mtu anakuambia masaa 5 na unaona haiwezi tosha yale masaa, haiwezi ikatosha, ni machache kuliko ile kazi iko. Sasa mimi hapa nimeingia job. Mimi saa hii nimeingia job, vifaa zangu ndio hizi hapa hivi, vifaa zangu ndio hizi nimezibeba. So nikiekelea hapa hii simu utaona nikienda mpaka pale hivyo kwa toilet. Yeah, toilet iko hapa. Niko na vitambaa zangu hapa nikianza kuzitoanisha za kazi. Acha nijaribu kuweka hii simu pale inaweza onekana vizuri maybe. Ndio ni simu nachukua nayo kwanza. Sasa hizi ni vitu zangu sasa, na ile ni choo naenda kuosha. So hii choo tuko na vitu hapa. Hizi umepewa ufanyie kazi, uoshe kama sabuni. Sina sabuni haswa, mimi nimepewa hii kama sabuni, na hii ni glass cleaner, na hii pia ni soft scrub. Unaambiwa ndizo za kuosha choo, hata hujui gani ndio gani. So huwa naweka hapo chini, hiyo nayo wewe mwenyewe ujiangalilie, ujue, unajisomea, ujue gani ndio gani, ni gani utatumia chini, gani utatumia kwa choo. So hii nikiangalia hii hapa hivi ni choo. Ile choo ndio nataka ionekane vizuri, lakini sasa haionekani. But nitaenda tu pale hivyo. So nitachukua hii scrub. Ukiangalia hiyo ni choo. Hii ni choo. So taimwagilia hizi. Taimwagilia. Yeah, taimwagilia hizi. Taimwagilia hiyo, alafu kisha taifunika ndio ianze at least ijaribu kutoa ile uchafu hapo polepole. Na mtu amekwambia nyumba yake usimwagilie maji. Kumbuka, umepewa masharti nyumba usimwagilie maji. Sasa unashangaa utaoshaje choo bila maji? Hapa sasa tuende kazi. Mimi saa hiyo ninakuwa na vitambaa zangu mbili, moja naweka maji, moja siweki maji. So nikiweka moja maji, ndio hii moja ndio sitaweka maji, ndio hii moja yenye nitaweka maji, kwa sababu nimeambiwa nisioshe nyumba na maji. Tutafanya aje? Mimi naikamua vizuri, naikamua vizuri sana bila hiyo maji, sababu umeambiwa usioshe na maji. Haya, naanza na hii na kioo. Ninapanguza kioo. Kioo ndio iko nakipanguza. Kisha panguza, nachukua ile yenye ilikuwa iko dry, nakaushia.
Naiacha ikae ikauke kwanza. Kama bado inafanya hivyo, nitatafuta mask nivae. Juu hizi spray zinakuanga shida. So nitahave nivae mask. Juu harufu yake ni ziko strong sana hizi spray za kuosha. Na kwa sababu hataki maji, mimi nitaispray hapa. Alafu wacha nikuwekee vizuri uone hapa kwa bafu. Usijali na hizo mikono. Sasa hapo ni kwa bafu. Mimi nitaanza kupanguza ukuta hivi tu nikienda. Napanguza mpaka hizo tap. Sijui kama mnaona. Ama nikuwekee hapa karibu, sijui kama mtu anaona. Yeah, sasa itabidi nipanguze hizi ukuta hivi. Hivi. Juu mwenyewe hataki maji, utafanya nini? Eh? Nampanguzia vile anataka. Juu hataki maji, anasema nyumba mlango zitaharibika. Hiyo ndio sababu. Na lazima ndio uendelee kuitwa kufanya kazi, lazima ufanye vile inatakikana. Nimeenda kukamua hii kitu narudi. Okay, side hii ikishaisha, kuna hii side ya kioo sasa kwa bafu, pia tena nitaipanguza tu hivyo. Alafu tena nipanguze side ya nyuma ya nje. Nakamua tena hii kitambaa ya maji itabidi kila ukipanguza unaikamua ndio ipanguze vizuri. Najaribu kuavoid hiyo ya usipanguze nyumba na maji mingi. Hiyo ndio najaribu kuavoid. Okay, wacha turudi pale kwa sink. Sasa hapa kwa sink inabidi sasa mimi nianze kupanga, nirudishe hizi vitu vile nimezipata, nizirudishe. Juu kioo ilishakauka, sio haina shida, naweza zirudisha. Hata glass cleaner zingine unaweza tumia, lakini zingine si original, zingine ziko fake. Sasa kuzitumia zinakuwa ni shida. Kutumia zingine kama hizo zinakuwa ni shida sana. Acha nijaribu kukalisha hii simu vizuri. So wacha turudi kwa choo. Pali nilikuwa nimemwaga hiyo sabuni. Sasa nimeanza kuisugua.
Hii maji, hii tap naona ikimwaga maji. Hizo ndio vitu mtu patana nazo kwa katika hali ya kufanya kazi, hujui kama utapatana nazo. Lakini sasa imebidi nifunge hiyo tap hapo chini juu inamwaga maji, hata ukiona inamwaga maji hapa chini. Sasa imebidi niifunge juu nikiipanguza nikienda itakuwa tu inamwaga maji. Sasa mwenyewe akikuja anashindwa nini mbaya. So mimi nimeifunga juu naona inamwaga maji. Aya. So mimi naendelea na kuosha hiyo choo. Choo cha watu king'are. Alafu nikamua hivyo. Ona kiko choo kiko kisafi. Sasa nitarudi kuspray ile kitambaa ya maji tu. Sasa hiyo kitambaa ndio mimi napanguza nayo huku. Kumbuka haitakiwi maji. Nyumba yenyewe haitakiwi maji. Ni ile nyumba ukienda hakuna maji nataka ionekane pahali. So mimi narudi kukamua kitambaa yangu. Kamua vizuri sana kitambaa yangu. Kamua mpaka hakuna maji. Ndio inakamua vizuri. Juu hata ukiangalia hiyo pia kioo, unaona kioo kimeng'ara vizuri sana. Ona kiko safi juu. Juu ni maji tu na kitambaa. Unakamua unarudia hii choo. Juu mwenyewe hataki maji, so huwezi mwagilia chini. Huwezi mwagilia choo maji vile watu tunaoshanga choo. Unamwagilia maji unatoka kwa bafu, hapana. Na ni kwa sababu ya hizi mbao. Unaona hizi mbao? Hiyo mlango ni ya mbao. So itakikani kitu maji iende. Haya. Sasa nataka kuja hapa kwa sinki. Hapa kwa sinki pia una spray. Nakumbuka umevaa mask juu hizi vitu ni mzito sana. Ziko strong. Naisugua. Naiosha vizuri. Si kama utaona vizuri. Yeah. Ukishaosha hiyo tu kitambaa ndio ya maji, hiyo ndio inafaa tu uendelee nayo. Ile ingine imekauka itaendelea kukausha glass, mira. Mira za choo huko kwa choo zingine. So hiyo ingine haifai kushika maji. Alafu hii pia unapanguza vizuri. Ukiendelea kukamua. Kishamaliza na weka vitu Kwa sinki na pale. Hii ni ya chini. Taimwaga hapa. Acha nikubebee hii, kupelekee huko. Hii inamwaga hapa, nimemwaga hapa ndani ya kupanguza hapa chini kwa sababu ya kuchunga maji siende kwa mbao, kwa mlango. Hizo ndio masheria nilipewa hapa na lazima nizifuate, nizitii, ndio niende, kwa sababu ninataka hii kazi. Hii huwa saa zingine, hii nayo saa zingine ni mzuri ukipata original, but kujua original ni shida. Kuna zile zingine utakuwa unatumia ukispray zinatoa, zinabakisha laini laini hivi. So mi prefer kutumia kitambaa na maji. Ukipanguza hivyo ni hivyo, rudi rudi. So hiyo ina save time. Hiyo ina save time kabisa. Hii ni sink. Okay. Naacha vitu za mwenyewe kama zimekaa vizuri, kama nimezipanga vizuri vile nilizipata. Si ati naangusha nikienda nikiacha. Nakaa ni kama haujielewi, hapana. Haya, ukishamaliza hivyo, hii ni mashini. Kwa sababu ya chini kuna uchafu na siwezi mwaga maji nikaosha, nita vacuum. Nita vacuum. Nita vacuum hapa juu kuna maji. So, nitaisafisha na kitambaa. Nitaiweka hapo hivyo. Alafu sasa nitachukua mop. Nitachukua hii. Nitaenda kuanza na huku. Kurudisha vitu zenye nilikuwa nimezitoanisha toanisha, narudisha. Sasa sirudi kwa bafu, naenda sasa kwa room ingine, na hiyo sitachukua. Saa hii ni kupanguza. Saa hii ni kupanguza chini ili sasa nimalize niende kwa choo ingine. Ukipata kitu kama hii imeanguka chini, una fix tu hapa. Una fix tu, ni hapo. Naendeleanga kupanguza. Ukipanguza ukiendanga, unapanguza hiyo mlango ndio itakikana ishike maji. Haya, mimi ninakuwa nimemaliza choo changu, nimemaliza. Vitu siache kama zimeanguka anguka, hapana, naziacha vizuri. Nachukua mopu yangu.
Naenda choo ni hivyo kimeng'ara. Unaona vile kiko choo ni hivyo kimeng'ara. Haya, nimeona tu nishare na nyinyi wakati unaenda kwa choo, unaenda kwa nyumba ya mtu anakuambia usioshe na maji. Hivyo ndivyo sasa nyumba ya mtu mwenye hataki ioshwe na maji, hivyo ndivyo mtu unafaa uoshe hivyo. Na huwa wanatosheka. Sijasikia ukicomplain. Okay, asanteni, asanteni sana. Siku ingine nitachukua ya jikoni nikuje kushare na nyinyi.